إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allahu taala, al-akhlaqu sayyi'atu tunafi al-iman, tabia mbovu na tabia chafu huondosha na kuvunja imani. Sote sisi tukubali kwa maneno ya sheria yetu, kwa mujibu wa Uislamu wetu na wanazuoni waheshimiwa walivyotuwekea mambo, sisi sote tukubali al-imanu yazidu wa yanqus, al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani ya mwanadamu ni yenye kuzidi na ni yenye kupungua. Imani ya mwanadamu huzidi pindi mwanadamu asimamapo kumtii Mola wake, na imani ya mwanadamu hupungua pindi mwanadamu anaposimama kumwasi Mola wake. Ndipo maneno haya hata Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema al-imanu inda ahli sunnati wal jamaa al-i'tiqadu bil qalbi wan-nutqu bil lisani wal amalu bil jawarih. Kisha akasema wa hadhihi thalathatu yazidu wa yanqus, na haya matatu haya kwa kupatikana kwa imani ya mwanadamu, kuamini kwake, kwa sababu imani ya mwanadamu kwanza ni kuitakidi katika moyo wake, pili ni kutemka kwa ulimi wake na mdomo wake, na tatu kwa vitendo anavyovitenda kwa kutumia viungo vyake. Sasa ukiitizama imani kwa matatu haya utapata ya kwamba al-imanu yazidu wa yanqus, kwamba imani huzidi na imani hupungua. Kivipi? Kwa kuamini kwake mwanadamu moyoni, kwa kuwa na imani, likaja likaswadikika hilo kwa matamshi yake anayotemka, na hilo likapata nguvu kwa vitendo anavyovitenda kwa viungo vyake, basi ikawa sababu ya kumzidishia imani au kumpunguzia imani. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, amali mbovu na tabia mbovu huvunja imani na kuondosha imani. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hazini mwenye kuzini pindi anapozini na ilhali yake yeye akawa muumini. Hanywi pombe mwenye kunywa pombe pindi anapokunywa pombe ya kwa yeye muumini. Na haibi mwenye kuiba pindi aibapo ya kwamba yeye. Ina maana pindi usimamapo kwa maovu imani yako potea, pindi unaposimama kwa mabaya imani yako huondoka. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuwekea mambo wazi. Kweli siku zote imani haiwezi kuketi na kitu kiovu. Hata ile hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhayau wal imanu qurina jamia fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haya na imani zimeambatanishwa kwa pamoja, kikiondoshwa kimoja katika hicho, basi na cha pili huandama. Ina maana alhayau min aliman. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kwa hapa, ikiwa utakosa haya, manake mwenye kukosa haya hufanya litakalo. Tumeasema idha lam tastahi fasna mashita, ukikosa haya fanya utakavyo. Sikuna watu humwona mtu kwa kila kitu ambacho kwamba kiovu kasimama kufanya, huyo kakosa haya. Na ukikosa haya umekosa imani. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukikosa haya fanya chochote utakacho. Ndipo mmoja akasema warubba kabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya fakana huwa dawau laha walakin idha dhahaba alhayau fala dawa. Sema warubba kabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya, na huenda yakawa mambo maovu na machafu, kilichomzuia mtu kutofanya maovu na machafu hakuna kizuizi isipokuwa ni haya. Walakin, lakini idha dhahaba alhayau, haya ikiondoka, fala dawa, hakuna dawa. Ndipo kaona leo tungakosoa kwenye kukosoa, na ndio utaona leo hata tukisema tunaoyasema kwenye mawili yanenayo siku zote, leo naongeza la tatu kulingana na maudhui ya leo. La kwanza ni kwamba siku zote ni ima sisi wazungumzaji hatuzungumzi kiikhlas, moja. Mbili ni ima wasikilizaji ni umma mayit, ni umma ushakufa. Tungawaona watu wako hai lakini washakufa. Lakad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayatan liman tunadi walau naru nafakhta biha adhaat walakin anta tanfakhu fi ramadi. Hilo labda lipatikane. Na la tatu jambo ni kwamba haya zimetoka na haya zimetuvuka, watu husimama kufanya wayatakayo kwa kuwa watu hawana tena haya. Mfano mzuri unaotrendi kwa dunia ya sasa na unaotrendi kwa hali iliyopatikana katika wiki hii hii ya Idi hii, kuna klipu yasikitisha sana, na kuna klipu ukiitizama kwenye mitandao ni yale tunenayo siku zote, umma waangamia. Wallahi, sasa hivi imefikia mahali binti na msichana kwenye halaiki ya umma, mamia ya watu wameketi, waume kwa wake, vijana kwa wazee, amepanda juu ya steji anakatika na kucheza na nguo zake za ndani. Si binti wa Kikristo, Ni binti wa Kiislamu. Ndipo tulipofikia. Huyu Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye barabara ya sawa, na sisi Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye barabara ya sawa. Lakini huyu tayari haya imetolewa katika moyo wake, na haya ikitoka, hana imani ya kumwamini Mola wake. Lao ingekuwa kweli humwamini Mola wake, asingesimama kufanya yale. Sitoshe, si kwa yeye tu aliosimama kwa kucheza juu ya jukwaa, hata wenye kuandaa hayo ni imani za kumwamini Mola wao zimeondoka, na imani hizo zimeondoka na kuvunjika kwa kule kwa kusimama kufanya maovu na kule kuwa na tabia mbovu. Lakini muumini wa kiuhakika hasimami kutenda ambao kwamba si ya sawa. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, al-akhlaqu sayyi'atu tunafi al-iman, tabia zilizo mbovu na tabia zilizo chafu huvunja imani. Angalieni ndugu zanguni katika imani, mwito wa Allah tabaraka wa taala akiita waumini kwenye jambo la kheri kutanguliza imani, na akiwaita waumini kwenye jambo la shari kutanguliza na imani. Mfano mzuri, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Na mifano ni mingi katika kitabu chetu kitukufu na hata kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala kwanza utanguliza imani, kisha akaileta meseji mbele, kwa kufanya haya kwa tabia hizi njema imani zenu zitazidi, na kwa kufanya haya maovu na tabia zilizo mbovu imani zenu zitapungua. Ni Allah tabaraka wa taala kutuwekea mambo wazi, ni sisi waumini kusimama na kufahamu ya kwamba tabia zilizo mbovu huvunja imani na kuondosha imani. Wanazuoni waheshimiwa wasema al-akhlaqu sayyi'atu hiya sumumu al-qatila, wasema tabia mbovu na tabia chafu ni sumu yenye kuua. Wa amradhu alqulubi wa asqamu nufusi, na ni magonjwa na maradhi ya moyo na nafsi. Wa hiya alabwabu almaftuha, na tabia hizo ni milango ambayo kwamba yenye kufunguliwa ila nari llahi almuaqadatu allati tattaliu ala alafida, yani kuwa na tabia mbovu ni sababu ya kufungua milango inaokupeleka kwenye moto wa Allah tabaraka wa taala, ambao kwamba umefunguliwa, ambao kwamba ushawashwa, ambao kwamba unaochoma, na kwenye kuchoma mpaka huchoma nyoyo za watu na nafsi za watu, yani ukiwa na tabia mbovu. Na mwisho wa khutba nitapiga mfano kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ndiyo itatufungia khutba yetu ya leo, kuonesha ya kwamba mtu akiwa na tabia mbovu ni sababu ya kumpelekea nari llahi almuqadatu, kumpelekea katika moto Allah tabarak wa taala ambao kwamba tayari ushawashwa, moto unaochoma ngozi na nyama. Wanazuoni kutafsiri wasema mpaka hufikia kwenye moyo na nyoyo zikachomeka. Baada ya kuchomeka nyoyo hizo, akafa mwanadamu. Juu ya kufa kwake si kufa, yuko hai, kwa kuwa pale pale hurejeshewa nyama zake, akachomwa tena mpaka ukafikia moto kwenye moyo. Na zote hizo kwa aya hii, ama wanazuoni wasema yenye kumpelekea mwanadamu huko ni kule mwanadamu kusimama kuwa na tabia ambayo kwamba ni mbovu na kuwa na tabia ambayo kwamba si njema. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ilikuwa akiwatahadharisha masahaba zake. Vitabu vasema walaqad kana sallallahu alaihi wasallam yukhawifahum min su'il khuluqi bibayani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaogopesha masahaba zake kwa kubainisha annahu yuthbitu al-a'mala, ya kuwa mtu akiwa na tabia mbovu basi hupomosha amali alizozifanya zilizo njema. Lakini kabla ya hapo, siku zote ukisikia la shari, basi kuwa tayari kutaka kuyakimbia ya shari. Sikia sahaba wa Mtume Hudhaifa ibn al-Yaman, huyu alikuwa akisema kana nnasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an khairi am anil khairi wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. Asema kana nnasu, walikuwa watu, yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an khairi, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya khairi. Wa kuntu, na nilikuwa mimi Hudhaifa ibn al-Yaman, as'aluhu an sharri, ilikuwa mimi nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an sharri makhafata an yudrikani, kwa kuchelea kuogopa yale ya shari yasije kanikumba. Yani ilikuwa akimuuliza ya Rasulullah, mambo gani ya shari ambayo kwamba hayastahiki kutendwa katika dunia yetu na katika dini yetu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaambia ama akimwambia ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, ili apate kujipanga keti mbali na ya shari, isije ikawa sababu zile shari kumfika ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Kwa hivyo la shari na la kheri, ukisikia ya kheri kimbilia kwenye kheri, ukisikia ya shari jitahidi kuepukana na shari. Kinyume na leo, leo sisi kwenye shari tuko hapa, lakini leo sisi kwenye ya kheri hatuko hapa. Ndio pale kukaharibika mambo na kukachefuka mambo. Sasa hivi watu hawataki kusoma dini yao, na la dini ndio lenye kukupeleka kwenye kheri na kukuepusha kwenye shari. Lakini kwa kuwa hatutaki kuisoma dini, licha kuisoma dini kidini kiupande wa madarasa, hata kuisoma dini kiupande wa maskuli. Skuli si kuna IRE, kuna watu wa IRE sasa hivi pia hawaisomi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani nilipata mashtaka wanaolalamika watu kwa kusema ya kwamba skuli fulani sehemu fulani watoto wa Kiislamu walazimishwa kusoma CRE. Watoto wa Kiislamu walazimishwa kusoma CRE. Watoto wa Kiislamu kwenye maskuli wanayosoma sehemu hizi walizoniambia ni watu wa sehemu za Kaloleni, nilipoenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kupeleka vyakula vya iftari kwa mafukara na maskini, walillahi alhamdu. Sema watoto wetu maskuli sasa hivi wanasoma CRE, na watoto wetu maskuli sasa hivi maskuli yana nafasi ya watu kufanya ibada zao za Kikristo, lakini maskuli hazina nafasi ya watoto wetu kufanya ibada yao ya Kiislamu ya kuswali. Lakini tukiangalia hapa katika CRE, nilipouliza sababu kubwa ni gani, wakasema ya kwamba kuna uhaba na uchache wa walimu wa IRE, Islamic Religious Education. Yaani watu sasa hivi mpaka wasomeshwa CRE, hakuna walimu ambao kwamba wamesoma IRE kuweza kuwasomesha watoto wetu maskuli IRE.
Ni hatari. Leo watoto bado hawajapigiwa ngoma, wao hucheza. Je, iwe kwa watoto hawa zimepatikana tandu na njia na sababu za kuwafanya wao hata hiyo dini yao wasifahamu. Skuli wangasomeshwa haiwi sawa na madarasa, lakini angalia, tulikanyagiwa upande wa madarasa mpaka ikawa Jumamosi kuna watoto huenda kusoma skuli hawapati kwenda madarasa. Kwenye hizo IRE sisi kuwa hatumo, tuliletewa kitu kuitwa integrated. Skuli za integrated, yati kwamba kuna dini na dunia, lakini integrated haisomeshi dini namna inavyostahili mtoto kusomeshwa. Lakini nakusudia kwa yote haya, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ya kheri wataka kujua na kwa ya shari wataka kujua, ili waende mbio kwa ya kheri wapate kheri, na ili kwa ya shari waepukane na shari yasije wakawafika wao ya shari. Lakini sisi leo hatutaki kujua kheri, hatutaki kujua shari, mpaka imefikia kiwango walimu wa IRE hakuna. Ndipo pale maskuli sasa hivi lolote jambo huambiwa mabanati zetu. Kwenye wiki hii mbili hizi zilizopita, wiki mbili hizi, si kuna skuli mbili watoto wa kike wamelazimishwa kutoa hijab. Kitui iko skuli waliotandikwa wanafunzi wa Kiislamu sababu wamevaa hijab. Acha Kitui, hapa hapa Mombasa, kivuka feri hapo kuna skuli amesimama mwalimu mkuu wa shule kuambia watoto wasije na hijabu na kuja na hijabu ni hatia. Wakatoka waliotoka, wakasimama waliosimama, kufahamu ya kwamba hii ni hatari katika mashule tunazosomesha watoto wetu. Lakini kwa nini yote hayo yasifike? Na kwa nini yote hayo yasipatikane? Yatapatikana hayo, hatuna hamu ya kuisoma dini yetu. Leo sikitiko ikiwa hakuna walimu wa IRE. Na hii message ifike kwa wote, tusichukulie sahali wala uwepesi. Watoto kusomeshwa CRE si haki. Wazazi tuweni macho kwa hili. Na skuli message twawapa headmaster, na twatoa message pia kwa Wizara ya Elimu Kenya. Hatuko radhi watoto wetu kusomeshwa CRE. Hatuko radhi watoto wetu kuambiwa wasivae hijab. Kila mmoja na dini yake na kila mmoja ana uhuru wa kuabudu. Lakini ikiwa kutaingiliwa mabanati zetu kwenye dini zao, ni sasa kuwakosesha haki zao za wao kusoma dini yao na dunia yao. Lakini wazazi, hayo twayakulika na hayo twayazingatia na hayo twayataka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila la kheri akiliweka bayana na kila la shari ilikuwa akiliweka bayana. Sasa miongoni mwa mambo ya shari ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatahadharisha masahaba zake kutokamana na jambo la tabia mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, inna su'al khuluqi, hakika ya tabia mbovu, yufsidu al-amala, hupomosha na kuharibu amali, kama yufsidu al-khallu al-asala, kama siki inavyoharibu asali. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatahadharisha, akiwaambia tahadharini na tabia mbovu. Tabia mbovu huharibu amali mithili ya siki inavyoharibu asali. Sasa msikie Mtume sallallahu alaihi wasallam Auliza suala kwa masahaba zake kubaini hayo. Nifunge khutba yangu ya kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, atadruna mal muflisu? Hichi kipande nipulike sana, nipulike na ukitoka toka nacho, kwa sababu ni hatari kubwa sana kwa hii hadithi. Tusikie vizuri sana, kwa sababu yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kayataja na yote tunayo, na si hayo tu. Kama wanazuoni kwenye kusherehesha hadithi asema Mtume kayataja hayo, lakini si kwa hayo peke yake, ina maana kwa yote ambayo kwamba ni maasi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, atadruna mal muflisu, mwanjua aliofilisika nani? Mwanjua fukara nani? Mwamjua ambaye kwamba hana kitu? Qalu, masahaba wakasema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuflisu fina ma la dirhama lahu wala mataa. Mtume, kwetu sisi mtu ambaye kwamba ni muflis ni yule ambaye kwamba hana pesa wala hana mambo ambayo kwamba ataweza kujisterehesha mwenyewe katika hii dunia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika mtu muflis kwenye umma wangu, yati yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, bisalati, ameswali sana, wasiyami, amefunga sana, wazakati, na ametoa zaka sana, wayati, na atakuja siku hiyo hiyo ya Kiyama, kad shatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, na amemtuhumu huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Sasa fikirieni, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha mtu muflis ni mtu gani? Asema siku ya Kiyama atakwenda, ikiangaliwa mali yake na akaunti yake na faili yake, mashallah, swala hapa, funga hapa, zaka hapa, sadaka hapa, kila la kheri hapa. Lakini ikiangaliwa upande wa pili, amemtukana huyu, amemtuhumu huyu, amekula mali ya huyu, amempiga huyu. Ni wangapi watu leo wanaotukanana au mtu kumtukana mtu? Matusi kwetu imekuwa ni chakula. Si kuna mtu aweza kukwambia naweza kukutukana mpaka maji ya Zamzam yasiwezi kukusafisha. Huyo ujisifu ya kwamba ni hodari wa kutukana, huyo ujisifu ya kwamba ni mchafu wa kutukana, lakini maskini hajui kwa kutukana watu atakwenda kukosa mazuri yake aliyoyatenda siku ya hisabu. Kisha kuna mtu kumtuhumu mtu. Leo ni ulimwengu wa tuhuma, leo ni ulimwengu wa watu kukoseshwa heshima zao, leo ni ulimwengu wa watu kutolewa ndimi, kubadikwa mambo ambayo kwamba hata hawana. Ni wangapi watu walioitwa waizi na si waizi? Ni wangapi watu waliochafuliwa majina yao na heshima yao kwamba waovu na si waovu? Kuna mmoja aliwahi kunambia, anaambia shekhe, nilisifiwa tabia mbovu kuhusu mtu fulani, na hao walioniambia waliniambia nisiwe swahiba na rafiki wala siusubiane naye mtu fulani, kwa kuwa tabia yake ni mbovu, tabia yake ni chafu, yeye ni mwovu. Lakini anaambia shekhe, nikaja nikaamiliana na yeye yule mtu, sikuona uovu wake hata siku moja, na mpaka nikashindwa kuvumilia, nikamwambia bwana, mimi niliambiwa ya kwamba wewe mwovu, na alonambia fulani, na kuna wakati niliwaambia Mwenye kukupa mali na pesa hakuna, mwenye kukupa maneno wako na yupo. Pesa hatuwezi kupeana. Hata dunia leo, dunia leo ukitoa pesa na dunia ya leo ukiwa mwema ndiyo chanzo cha kuharibikiwa kwako. Dunia ya leo ukitaka kuharibikiwa kwa mwema. Na sisemi haya kusema kwamba tusiwe wema, lakini nawaonesha bayana ya ulimwengu ulivyo. Leo ukinipa na huyu hanipi, huyu atapata salama kwangu kuliko wewe unayenipa. Wewe wanipa, mimi nafurahi unipapo, lakini ikifikia wakati hunipi, mimi nitakutukana. Alipawa atupe, lakini hatupi. Mbaya kama nini anazo, hataki kutoa. Lakini huyu ambaye kwamba hakupi hata siku moja, wewe humsemangi, naye amesalimika kwako. Lakini kwa wewe kusimama mimi kwa kunipatia, husalimiki kwangu. Lakini huyu ambaye kwamba hanipi hata shilingi atasalimika kwangu siku zote. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Basi asema nikasuhubiana naye, nikaamiliana na yeye, sikuona uovu kwake, mpaka nikamwambia, bwana, mimi niliambiwa na fulani na fulani nisiamiliane na wewe kutokamana na tabia zako. Si wako watu, watatuambiane ni kweli ndugu zangu ni katika imani, si wako watu asili yao kuchafua watu. Mtu mchafua tu mtu, mtu humtuhumu tu mtu. Na mmoja alisema ule Sheikh Obo ni mtu wa maulidi, ati amekosa la kusema, ametoka na hilo ili tu wanichafue. Wala sisemi haya kwa kujitetea, wala si asili yangu kuchunga maudhui kuwajibu watu. Huyu aliyosema hili hakunena leo, amenena takriban mwaka umepita sasa hivi, lakini ni mfano tunawapa ili tupate kufahamu hizi khutba. Ni mtu wa maulidi yule. Basi maskini mpaka kwa kunena hafai kuwekwa kwenye ule msikiti ambao kwamba yuko, ndo tukue panda wewe kuhutubu. Kuhutubu afikiri ni rahisi. Kuna msikiti juzi juzi, wallahi wa billahi wa tallahi, khatibu alichelewa, watu walitoka kwenda kuswali msikiti wa jirani, hakuna mtu wa kutoa khutba. Sasa hivi msiniangalia hivi mkaona raha la penu pepea, si machezo haya. Ilikotaka nkitoka sasa hivi kila mmoja ndio shekhe hapa, asante shekhe, asante shekhe. Mazito haya. Na si hapa tu kusimama kutoa hizi hutuba, kuanzia sisi kutwalii, kuanzia sisi kuchunga. Uiangalie hii aya imetafsiriwa vipi, hii hadithi imetafsiriwa vipi, wanazuoni wamesema nini. Na achana yote hayo, sisi tukitoka majumbani na mashehe wajua hayo, huwa tuomba dua, ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, mpaka utakapomaliza hutuba. Na mpaka hapa msione twachelewa kusimama baada ya adhana ya pili ukafikiri tumesahau. Tukusahau, ni kuomba dua, Mola wangu usalimishe salama, nimalize hutuba kwa salama, na mzuie ibilisi asije kati ya kitu kwenye ulimi wangu ambacho kwamba sicho. Ndio pale ninenapo saa zote na siku zote, wastahiki kuheshimiwa mashehe, ni kazi kubwa wanayoifanya kwenye jamii na society. Lakini hili si rahisi. Watu walitoka kwenda kuswali msikiti mwingine, kuna misikiti wameswali adhuhuri, si iko migomo? Si ushasikia kwenye nchi wewe hapo madaktari wagoma, walimu wagoma, na kila mmoja utaka kugoma. Lakini siku tukisema maimamu na makhatibu twagoma, mtaswali nyumbani. Basi akaja akasema Sheikh Obo ule ni mtu wa maulidi. Sichi kuambiwa mbwa maulidi ikiwa una uhakika mimi kwamba ni mtu wa maulidi, lakini masikini na kusikitikia wanituhumu kwa tuhuma ambao kwamba sio msimamo wangu, na hilo liko wazi. Lakini sichi kuambiwa mbwa maulidi wala sichi kuambiwa naamiliana na watu wa maulidi. Ndio msimamo wangu, nitaamiliana na wao mpaka kiama kisimame. Mtu wa maulidi ni kafiri? Mtu wa maulidi motoni? Mbona kama mtu wa maulidi motoni, mfano tunapiga, ni wangapi waliokufa kwenye ibada za Mungu na watu wa maulidi? Ni wangapi leo wa maulidi na wasiokuwa wa maulidi wameoana na wameozeshana? Haikusui ile ndoa? Lakini kanituhumu, kanitukana, ni maneno hayo ameyatoa, niliyatia kwa huku nikatoa kwa huku, kama ambavyo siku zote mingi ninayoyasikia utia kwa huku toa kwa huku. Sina wakati wa majibizano, nina wakati wa maendeleo kwa jamii na society ya Kiislamu. Lakini watu tumiana, watu tukanana, watu hula mali za watu. Kuna watu wamemwaga damu za watu. Wangapi watu wanaowaua watu leo? Ni wangapi mtu kutuma kusema nenda yule pale, ndeni mkammalize. Uko kwenye kiti wewe, waandika pale, ni bosi watoa oda, kwa Mungu hakupotei. Uweni mtakavyoua, malizeni mtakavyomaliza, lakini kila tone la damu litakalomwagika la mwanadamu ni hisabu kwa Mola, tutakwenda ulizwa. Lakini leo huuawa watu, leo watu humalizwa watu, leo kuna watu hutiwa maradhi watu, na sisi ndo tunawatia. Kila kipandishwa hospitali maskini ugonjwa huonekani, tabu balaa moja kwa mbili, maradhi maskini. Kija akiulizwa ni nini, ukawa tena wajisifu wasema cheza na mimi. Sisi si watu wa kuchezewa, sisi malwatan alwatani gani? Na kesho takufa, na kuna hisabu kwa Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi wenye mapesa na ni wangapi wenye vyeo na nguvu wanaodhulumu watu ardhi za watu, lakini kwa kujua maskini hawezi kujitetea, hawezi kukushtaki, hawezi kukufanya lolote, basi wewe ukaenda kwamba ukafanya vile ufanyavyo kwa kuamini pesa unayo, hawa unayo, huweza ukamdhulumu na akileta kesi ukamfunga. Lakini hakuna jaji mkuu zaidi ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna wakili mkuu zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Dunia ni mapito. Ni wangapi waliokuwa na viburi? Ni wangapi ambao kwamba waliona kwamba waweza, leo hawapo. Na sisi tunga dhulumu watu, na sisi tunga watuhumu watu, na sisi tunga watukana watu. Kuna watu walitangulia kwa hayo, leo hawapo, na sisi tukaondoka kama walivyoondoka wao. Tuketini kwa tahadhari na tuketini kwa heshima na adabu katika ulimwengu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kutaja kasema, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na amempiga huyu. Kuna watu pigwa, kuna watu walikuwa mabonsa wakizunguka kwenye mabuchari haya, mabuchari haya, akikwambia kwamba kata nyama kilo 2 takata. Tena aweza kukwambia kata steki, sitaki hata mfupa. Sasa maskini mwenye buchari kaukata kwa kuamini ya kwamba leo biashara safi kabisa, kisha akakwambia nikatie vipande saizi hii, akwambia na vipande vile anavyotaka yeye, ukawa wamkatia, kisha ukamtilia mfukoni ukampa. Sasa ukitaka kuharibu mambo, mwambie pesa vipi? Nyama imekwenda na wewe ni mwajiriwa, hata buchari si yako, sijui bosi utamwambia nini akuamini, na utakula na kofi lenye kukumwaga usaha.
Yamepatikana haya. Kuna watu wa kuuza chepe, hawa watu wa kuuza chepe hawa. Mtu alishikwa akaambiwa, haya, hiyo lita 3 ya kindo cha chepe kunywa, chepe lita 3 waanywe, ni haki kweli? Na usipokunywa ni hatia. Lakini ikiwa tuogopa CCTV kamera kwa kunasa, hakuna CCTV kamera inaonasa zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kila tufanyalo yasmau wa yara raqibun alayna, Allah tabaraka wa taala yuko juu yetu, anasikia, anaona na kila kitu anarekodi. Siku tukenda kwa hisabu, ndio haya anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa umekwenda na mingi mambo, lakini kisha umekwenda na mengine yenye kuharibu kwa kupiga watu, kumwaga damu za watu, kuwatuhumu watu, kuwatukana watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sasa uchukuliwe yale mema yako sasa yote uliyoyafanya duniani, waanza kupawa watu wale uliowadhulumu pesa zao, wale uliowatuhumu, wale uliowatukana, wale uliowapiga, waanza kupawa mema yako. Fa in faniyat hasanatuhu, mtu huyo aliodhulumu watu hapa duniani, mema yake yakiisha, kabla an yuqdha ma alayhi, kabla hajapawa hukumu ya juu yake kwa yale aliyoyafanya, ukhidha min khatayahum, basi wanza kuchukuliwa makosa ya wale aliowafanyia vile vitimbi duniani. Faturihat alayhi, hurushiwa yeye, thumma turiha fi nnari, kisha hurushwa motoni. Rahisi ni mepesi haya. Wanazoni wasema ni heri kisasi cha duniani kuliko kisasi cha akherani. Kisasi cha akherani ni kwa amali njema na mbovu, lakini kisasi cha duniani alainu bilaini, vile ambavyo kwamba umenifanyia nastahiki kukufanyia vile vile hapa duniani. Leo tukitoka hapa, kama tuna madhalimu ya watu, tumewadhulumu watu, turegeshe haki za watu kwao. Ikiwa ni mmoja ambaye kwamba umesimama kuwatuhumu watu na kuwakashifu watu na kuharibu majina ya watu, rudi kwa Mola wako, nami nirudi kwa Mola wangu, tuombe msamaha, tumalizane hapa kwa hapa kuliko mpaka tupelekwe kwa Mola wetu. Tukienda kwa Mola wetu, hakuna ya kwamba sasa hivi tampa mali yake, tampa ardhi yake, anipige kama nilivyompiga. Ni amali. Na wakati huo na siku hiyo mtu tarajie hata amali moja ili muokoe na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna watu wataingia motoni kwa kuwanyanyasa watu na kuwadhulumu watu hapa duniani kwa kuwa na tabia mbovu ambazo kwamba zaudhi watu. Hakuna safi kiumbe. Nikifunga khutba, sote ni wakosa na kila mmoja ana mapungufu yake, lakini ndugu zanguni katika imani, kuna tabia za walimwengu wengine hazichukuliki. Kuna tabia za waja ni nzito mpaka watu kuamiliana na wewe huona uzito, lakini hakuna safi, kila mmoja na mapungufu yake. Kuna watu wana mapungufu, mapungufu mengine simple, lakini kwa muungwana pia huona ni zito. Kuna watu hupenda kuliwa makwao, lakini wao hawapendi kula kwa watu. Kuna watu hupenda kuliwa vyao, lakini wao hawapendi kula vya watu. Sisi tutaingia katika kile kikundi cha kusema ya kwamba walao twawapenda ambao kwamba hawali twawapenda zaidi kwa imani zetu za leo, za huyu atufaa. Lakini kuna wengine sema la, maadamu wataka nile chako nawe mpaka ule changu. Lakini angalia tabia kama hii si ya kuudhi sana. Kuna watu ya kunenwa ni mingi, kwa muungwana huudhika. Kuna watu wakienda kwa wakwe zao hawataki kula chakula cha watoto wao, na hata kama kila mpaka naye apeleke.
Lakini ikiwa binti yake ameolewa na yule mume, yule mume kama muungwana, yule mume huudhika, mwambia baba mkwe, la, huna haja ya kuleta, utakula hichi hichi changu ninacholeta mimi. Lakini wako ambao kwamba na wao hupeleka kwenye majumba ya watoto wao. Sasa ukiangalia tabia kama hizi ni tabia Mungu amewaumba nazo, lakini si tabia ya kwamba huudhi watu mpaka watu sema hatuwezi kuishi na yeye. Lakini kuna tabia za watu ambazo kwamba ni nzito na watu toa ushuhuda ya kwamba fulani ni mzito, fulani hatukuliki, waliyadhu billahi. Lakini kuna watu kwa maovu mambo na kuna watu kwa tabia mbovu walizonazo watakwenda kukosa amali zao njema walizozitenda hapa duniani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishtakiwa, kaambiwa, ya Rasulullah, kuna mwanamke fulani ni mwingi wa ibada, ni mwingi wa swala, ni mwingi wa funga, ni mwingi wa sadaka, lakini yeye humuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya finnar, motoni huyo. Juu ya yote hayo, lakini akaambiwa motoni huyo. Kisha akaambiwa, ya Rasulullah, na kuna mwanamke fulani naye ana upungufu wa mambo ya kheri, lakini hamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya fil janna. Sasa hapa hebu tufikirieni, aliyosimama kwa mazuri kumtendea Mola wake, lakini akasimama kwa mabaya kumtendea mwanadamu mwenzake, ikawa sababu ya kwenda motoni. Na aliyosimama duniani hapa kwa maovu ya Mola wake kumfanyia Mola wake, lakini akasimama kwa wema kwa jirani yake, Mtume asema huyo peponi. Ni siku zote tuwe na tahadhari sana na mno na haki zetu sisi kwa sisi. Ndio pale ukaambiwa mtu ukimkosea nenda ukamwambie mwenyewe. Niliulizwa swali Morogoro, Tanzania, nilipoenda Kidawa. Mmoja akanambia, shekhe, mathalan nimezini na mke wa mtu, nami taka kutubia, je, niende kwa mwenyewe mwambie bwana nisamehe, nililala na mke wako, au sende? Hapa tulipo mwasemaje? Ha? Kuna mmoja kule nyuma asema nina wazimu, sema kwamba aweza kuambia subiri, ile subiri ankwenda kitoa kishoka kuishi mambo mengi. Lakini angalia uzito wanazuoni wasimama wasema, kwa haki ya mwanadamu mwenzako uliomdhulumu kwa kiasi hicho, una haki ya kwenda kumwambia msamehe. Isipokuwa tu wakasimama wanazuoni kwa takhfifu, akimtizama yule bwana kwenda kumwambia hivyo uweze kawa sababu ya kuniua, waambiwa usende. Lakini mmoja na ndilo liloshikwa zaidi na wanazuoni, una haki uende ukamwambia mwenyewe nisamehe, nilikwenda na bibi yako. Tuangalieni uzito huo, lakini huo haujakuwa uzito kuliko uzito wa siku ya hisabu, kupokonywa mema yako kisha akachukuliwa maovu ya uliowadhulumu ukapawa wewe. Tuweni makini sana. Mwisho kabisa, vijana tunaosumbua mitaa, Hii maudhui yatulenga sote, lakini tusisimame kwa kuwadhulumu watu, tusisimame kwa kunyanyasa watu, tusisimame kutaka kudhulumu hata kama ni kafiri. Shabani alipigwa mama kipanga na mabarobaro alfajiri, wakamdhulumu wakampokonya, na mama alikuwa ni mjamzito. Vijana nawapenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Leo vile kuona kwetu tumekorogeka, na kule kwetu kila tukipanga mambo hayendi, na kule tukijiona tuko kwenye tabu na shida na balaa moja kwa mbili. Vijana wenzangu, ni dhulma za watu na sisi kuwakosea watu. Vipi mwanamke mjamzito umpige kipanga, umnyanyase, umdhulumu, umpokonye cha kumpokonya? Yule akiinua mikono kwa Mungu, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika binnadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu yadu alayka wa ainu llahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, sione umetoa kipanga ukajiona huna lolote wafanya hivi. Fadhulmu akhiruhu yatika binnadami, mwisho utakujadiliwa na majuto kwa kudhulumu watu kwako. Licha majuto ya akhera, hapa duniani tu silitoka oda ya shoot to kill. Oda ya shoot to kill kwetu tayari ile madhara. Ni wangapi vijana tungeliwakosa sisi? Ni wangapi vijana kwa mfano kama huo tumewakosa sisi? Lakini ni dhulma ile, na Mwenyezi Mungu hueleza mambo tukataka kulipwa hapa hapa kabla ya huko. Na mifano mingi, wenye maduka huvamiwa, wenye maduka hutukuliwa vitu vyao, tukisema ni hatia, lakini twasema vijana leo tupo, kesho hatupo. Tukienda kwa Allah tabaraka wa taala, kila uliomtolea kipanga na kila uliomnyanyasa na kila uliomtesa, utaambiwa tarehe fulani, saa fulani, kichochoro fulani, ulimkaba mama fulani na mtu fulani. Na wenyewe wanao watu wao wa kuangalia. Kuna watu wakiwaangalia wasema hata usijisumbue, hana lolote. Lakini kuna na watu nao wakiangalia wasema pale ndipo. Lakini kwa sampuli yoyote, tusimameni kwa sote kwa kuwa na tahadhari na tabia mbaya ambayo kwamba itakuwa ni sisi kuwadhulumu ndugu zetu na sisi kuwadhulumu wenzetu. Tufahamuni ya kwamba dhulma unaifanya hapa duniani, kwa Mungu hakupotei kitu chochote. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala tubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala tufanye waja ambao kwamba ni wema, ingawa kuna dhulma zingine watu jitakia wao wenyewe. Kuna mengine ni masikitiko na aibu, kama kwa mfano kwenda kwa mtu kumwambia kwamba nimelala na mke wako, lakini kuna ushahidi wa waume kutoa wake zao kulala na watu. Niliwahi kuwapigia kisa mzungu, mtu aliyoko nchi za kizungu humtongoza mwanamke na mume wake ndio humpa mistari mke wake kumjibu yule mwanamume anayemtongoza. Mwambie hivi, mume wangu anituma hivi, mwambie hivi, mume wangu basi hapa nisema I will come soon. Mwambie inshallah, inshallah, inshallah. Unataka kizungu cha kunena, mwambie inshallah, inshallah, inshallah. Wampangia, ampangia mke wake bwana. Akaja huyo mzungu, huyo mzungu akaja. Alipokuja ikawa sasa mpaka wakutane na huyo aliokuwa akizungumza naye. Akatoka huyu mume na mke wake mpaka kwa mzungu hotelini. Walipofika pale, mwanamke kwenye introduction kutoa, amwambia mzungu, he is my brother, Na yule mume kwa udhaifu wake usema she is my sister, inna lillahi. Ya kunenwa ni mingi, ni saa 7:30, lakini inshallah kuna mengi mambo katika maudhui tofauti tofauti takujazungumza kwenye Jumaa zinazofuata, isipokuwa inshallah tukimaliza huu mwezi wa tatu tulionao, kuanzia mwezi wa nne nitakuwa na darasa kila siku ya Jumapili baada ya maghrib hapa inshallah, ili tuzidi kuambizana yaliyo ya kheri na sisi tujipange kwa kheri, ili Mola wetu atulipe kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di mayyidan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.